Wapendwa wasikilizaji na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Jimmy Kimutuo ama maarufu naitwa Chief Pianist. Mimi niko Arusha na ni mtumishi wa Mungu, ni mwanamuziki, ninaimba lakini pia ni mpigaji, lakini pia Mungu amenipa neema ya kutumika na kundi moja la waimbaji liko hapa Arusha linaitwa Voice of Triumph. Lakini kwa maana ya kuabudu ninasali kanisa linaitwa Calvary Temple, ni kati ya makanisa ya TAG hapa lililoko hapa Arusha. Nimeoa na nina watoto na nimeoa mke mmoja. Yeah. Yeah. Kwa jinsi ambavyo kwa experience ambayo ninayo na namna ambavyo nimekuwa nikiangalia mabadiliko ya mziki wa injili kwa vizazi vilivyopita kadha. Mimi sio wa zamani sana, lakini kwa muda ambao nimekuwa kwenye industry nimeona mabadiliko mengi. Nimeona mabadiliko mengi. Kwa sasa hivi naweza kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia yetu ya mziki wa injili kulinganisha na miaka ya nyuma. Kwamba sasa hivi ninaona ni kama tunapiga hatua, japokuwa hatujafika bado kule tunakotakiwa tufike, lakini kulinganisha na miaka ya nyuma kuna hatua kubwa sana. Watu wanajitambua, watu wanajielewa, na kwa asilimia kubwa naona tunatoka kuwa wanaita performers, kuwa wahudumu tu wa madhabahuni, kuwa waimbaji, lakini tunakuwa wahudumu. Naona hiyo namna Mungu anatusaidia kulinganisha na miaka ya nyuma niseme. Sasa hivi naona watu wanajielewa zaidi, wanajua ni kitu gani wamebeba ndani, na wakisimama kweli unahisi kabisa nguvu ya Mungu na watu wakihudumiwa na Mungu kulinganisha na miaka ya nyuma. Lakini pia nimeona watu wengi kwa kipindi hichi, zamani ilikuwa watu wanafanya sasa tunaita playback, muziki wa playback kwenye performances, lakini sasa hivi nimeona watu wengi sana wamejitahidi kutoka kwenye huo ulimwengu wa kufanya playback, wanataka kufanya live, na hicho kitu nakiona ni kizuri. Bado kuna watu wachache ambao bado wanafanya huo muziki wa playback, lakini nimeona kizazi kilichoko sasa hivi wengi wanatamani kufanya muziki wa live, na ni muziki ambao unakuwa na connection ya moja kwa moja kuliko mtu akisimama afu akaimba juu ya kitu kingine ambacho alikifanya studio. Kwa hiyo mimi kwangu hayo naona ni maendeleo makubwa sana kulinganisha na miaka nyuma ya nyuma iliyopita, na huko tunakoelekea ninaamini tunaenda pazuri zaidi. Hiyo ndio picha nayoiona. Yeah, ni swali zuri kwa kweli. Ninachoweza kuzungumza kwenye hilo, nimeona kweli kuna namna fulani ambayo kizazi cha sasa hivi of course wanajitahidi kuchangamka na kwenda na wingu lililoko, lakini nizungumzie kwa upande wa kiroho, kwa sababu zamani watu walikuwa, niseme kwamba watu walikuwa wanatumia muda mrefu sana na muda mwingi sana kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo sasa hicho kilisababisha hata nyimbo zao, nyimbo niseme zao, hizo nyimbo ambazo walikuwa wanapewa na Mungu Roho Mtakatifu kuwa na nguvu. Nikizungumzia hata kizazi kilichopita, watu kama kina Sedekia ambao sasa hivi ni marehemu na wengine wengi, ukisikiliza tungo zao mpaka sasa hivi hizo nyimbo zinaishi. Ni kwa sababu ni nyimbo ambazo walizitunga, sio tu mtu ametoka zake amepita huko yuko njiani amefanya nini. Of course sikatai mtu anaweza akapewa mafunuo hata akiwa njiani, lakini nyimbo ambazo unaona kabisa mtu alipewa akiwa magotini mwa Mungu. Kwa hiyo ni ufunuo kabisa ambao unakuwa umetoka mbinguni, mtu amepewa moja kwa moja na zinakuwa zimevuviwa na Roho Mtakatifu. Na unakuta hizo nyimbo sasa matokeo yako ni kwamba zinakuwa ni nyimbo ambazo zinaishi vizazi na vizazi. Sedekia leo hayupo, lakini nyimbo zake zinaishi mpaka kesho. Yaani sisi pengine kizazi chetu kitapita, lakini hizo nyimbo bado zitaendelea kuishi, kwa sababu tu ni nyimbo ambazo zilitungwa katika mazingira fulani ambayo mtu hakuwa katika mazingira ya kawaida. Ni nyimbo kabisa ambazo alipewa. Sasa hivi nisiseme kwamba nyimbo watu hawapewi nyimbo na Mungu, lakini nafikiri kuna kazi ya ziada ya kufanya. Yaani kuna kazi ya ziada. Na mimi tu niseme tunatakiwa tumtafute Mungu zaidi ili tupate nyimbo ambazo zina mguso na nyimbo ambazo zitakaa kwa vizazi na vizazi na watu wakahudumiwa kwa vizazi vingi. Tumtafute Mungu zaidi. Kwa level ambazo tumefanya mpaka sasa hivi ni sawa, lakini nafikiri Tunaweza tukafanya zaidi. Tukifanya zaidi, naamini Mungu atatupa mafunuo zaidi. Hata hizi nyimbo za sasa hivi na hichi kizazi kilichoko sasa hivi kitatunga basi nyimbo ambazo zinafanania na zile nyimbo ambazo kina Sedekia alikuwa anakitunga na vizazi vingine ambavyo vimepita. Yeah. Neno sanaa au art ni neno la ujumla. Yaani kitendo cha tukisema sanaa ni kitu ambacho kinafanyika either mtu ana perform on stage au ni kitu ambacho kinafanyika kwa mtu mwingine kuonekana hivyo. Yaani sanaa ni neno la ujumla. Kwa hiyo hata mtu akiimba tunasema ni msanii, mtu akipiga ni msanii, mtu akifanya drama kwenye stage, wote hao ni wasanii. Lakini sasa inapokuja swala la umesema huduma, tukija sasa swala la huduma, hicho ni kitu kingine, kwamba huduma bado iko ndani ya sanaa, yote ni sanaa. Yaani hata mtu akiwa anafanya huduma yote bado ni sanaa, kwa sababu ni kitendo ambacho mtu anakifanya akiwa stejini, watu wengine wanamwangalia hivyo. Lakini sasa ikija swala la huduma ni kitu kingine ambacho sasa hicho sasa nikisema sasa huduma, hilo neno na yenyewe tunatakiwa tulinyambue vizuri, kwa sababu tukisema huduma kama service zipo tu. Hata ukienda hospitalini ni service, ukienda siu wapi TRA siu wapi, kote huko unapewa huduma. Lakini sasa tukizungumzia kwa upande wa sisi sasa waimbaji, tukizungumzia huduma, tafsiri ambayo tunaipata ni kile kitu ambacho moja kwa moja kinamhusisha Mungu, na ukisimama mbele ya watu kuimba hivyo, tukisema huyu kwamba huyu mtu sasa anatoa huduma, ni tofauti na mtu mwingine ambaye anasimama mbele ya madhabahu na mbele ya jukwaa na kufanya tu kitu kingine cha kisanii, labda let's say nisema labda waimbaji wa mziki wa duniani huko. Sasa huwezi tukishaweka neno huduma kwa upande wetu sisi wa mziki wa injili, hiyo inakuwa na maana tofauti, kabisa. Kwamba sasa sisi mtu akisimama hapo, na tukisema ana huduma, maana yake ni mtu ambaye akisimama tunategemea kabisa anamwakilisha Mungu na tunategemea kabisa nguvu ya Mungu ishuke na kuwahudumia watu wake, tofauti kabisa na mtu ambaye anasema tu mimi ni msanii alafu anaimba tu hizo nyimbo zingine za secular. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kabisa kati ya mwimbaji wa secular na mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za gospel. Lakini tukisema sanaa kama sanaa, wote sisi ni wasanii. Lakini tu kuna namna ambavyo ili neno sasa limekuwa twisted, kuna namna tu limetumika namna ambavyo isivyo sawa sawa, kwamba sasa siku hizi tumeonekana mtu akionekana anafanya kitu ambacho hakiko sawa, anaonekana tu huyu ni msanii. Lakini in the actual fact sio maana ukisema sanaa ni kitu general, yani wote wanaoimba secular, tunaoimba watu wa gospel, sisi wote ni wasanii. Lakini tunapozungumzia swala la huduma, hapo ndio inatofautisha, tofauti inakuja. Yeah. Asante. Kwanza ni jambo zuri, ni kama wanavyosema ni kwamba ni sawa. Sasa hivi kulingana na teknolojia pia iliyopo na mambo yamekuwa marahisi, ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu tu anajisikia, mtu tu akiwa na kompyuta, akiwa na vitu vifaa vyake hapo vichache tu, anajisikia tu afungue tu studio, awe tu ajiite tu producer, afanye kazi, which is good. Mimi ninapenda, lakini sasa tofauti ambayo kitu ambacho natamani tufike, natamani tuwe kwenye hiyo level, ni matokeo ya zile kazi tunazozitengeneza. Yaani hicho nizungumzie tu upande sasa wa positive, kwamba matokeo ya kile tunachokifanya ndicho kitu kinachojalisha. Yaani tukiwa maproducer wengi lakini hatufanyi quality productions, hatufanyi kazi nzuri, hatufanyi product nzuri, hatutengenezi nyimbo nzuri au nyimbo ambazo zina viwango, bado tunakuwa hatujafikia lengo. Kwa hiyo mimi nafikiri kuwa maproducers wengi ni kitu kizuri. Kwanza inaturahisishia sisi waimbaji, yani kwamba ukiona kwa maproducers wakiwa wengi unakuwa na urahisi kwamba hauhangaiki, tofauti na zamani labda unasikia tu mtu yuko zake Mwanza au yuko zake Kagera, akitaka kurekodi lazima asafiri aje Arusha, aje RHM, aje Radio Habari Maalum. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa marahisi. Sasa hivi watu wengi wanakuwa na studio. Kwa hiyo sasa issue sio tu kuwa na studio nyingi, lakini issue ni kwamba ile production ambayo inafanyika ni quality production, wanafanya kazi zilizo bora. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa sana maproducers wengi ambao wanajiita maproducers wakizingatie. Yaani tuzingatie ubora wa kazi. Haijalishi umeenda shule, umekuwa professional au umejifunza tu mtaani na mtu mwingine akufundisha, lakini Tuzingatie ubora wa kazi tunazozifanya. Ni swali zuri. Mimi nimekuwa kwa neema ya Mungu, nimekuwa kwenye hii tasnia kwa muda wa kutosha sasa niseme, na nimekutana na changamoto tu nyingi niseme. Lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenisaidia. Labda tu nizungumze changamoto ya kwanza ambayo nimeiona, changamoto kubwa ambayo naiona kwa niseme sasa mimi nizungumzie labda kwa upande wa wapigaji, musicians, ni namna nizungumzie kwa swala la uchumi. Nimeiona hiyo changamoto iko kwa wapigaji wengi sana wa kwetu. Unakuta tuna wapigaji wengi sana ambao wana vipaji, wana vipawa, wanafanya vizuri sana. Lakini unakuta sasa kwa upande wa uchumi, nizungumzie upande wa maisha kawaida, unakuta bado tumeshikwa. Yaani unakuta bado tumebana. Tuna talent, tunafanya vizuri, lakini inapokuja swala la uchumi tumebanwa. Kwa hiyo unakuta sasa tunamhitaji Mungu sana atusaidie. Yaani tunahitaji Mungu sana atusaidie. Tumeshikwa hapo sana. Na sasa mimi nizungumze kwa experience tu yangu. Baada sasa mimi kuona, mimi nimekuwa kwenye mziki siku nyingi na sasa hivi ni mwanamuziki ambaye ni professional. So najiita professional, lakini naitwa professional kwa sababu nimeenda shule na nimesoma music, na degree ya muziki. Na kitu moja ya vitu ambavyo vilinifanya niende shule ni baada sasa kukaa na kutathmini na kuona kwamba kitu Mungu amenipa kipawa ninacho, kipawa ninacho, lakini sasa mbona maisha yaendi? Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kinaniwazisha sana muda mrefu na nini. Nikaona no, ni kama vile Musa ambavyo alimlalamikia Mungu na kumwambia Mungu, sasa mbona wana wa Israeli wanakuja alafu mbele kuna bahari, tunafanyaje? Mungu akamwambia una nini mkononi? Akamwambia ulicho nacho kitumie. Kwa akatumia ile fimbo akapiga yale maji, maji akagawanyika. Kwa hiyo mimi nikagundua kwamba hichi kipawa nilicho nacho, issue sio tu kuwa na kipawa, lakini unakitumia vipi hicho kipawa chako kukuzalishia, kukufanyia faida. Kwa sababu baada ya kutafakari nikaona no, hapa jambo la muhimu niende shule. Nikienda shule najua mambo tu yatabadilika, na ni kweli namshukuru Mungu, baada ya kwenda shuleni, baada ya kumaliza kutoka shuleni mambo yangu yamebadilika sana. Yaani mimi kufika tu mwaka, wakati niko chuoni mwaka wa pili, tayari Mungu akawa amenipa kazi. Ya, nikawa nafundisha kwenye one of the moja ya shule za kimataifa hapa Arusha wanaita Braeburn School, na sasa hivi pia nafundisha shule nyingine ya kimataifa inaitwa ISM. Kwa hiyo nilianza kupata kazi nikiwa mwaka wa pili shuleni. Kwa hiyo nikaanza kuona kumbe kipawa changu kinaweza kikanisaidia nikajikwamua kiuchumi na nikafanya bora zaidi. Kwa hiyo sasa na sasa hivi maisha yangu yamebadilika sana baada ya kuwa nimemaliza shule, naona fursa nyingi sana ambazo Mungu ananifungulia na milango mingi, na huko mbeleni ninapoelekea naona kuna milango mingi zaidi ambayo Mungu anaifungua. Kwa hiyo changamoto ambayo ninaiona kwa wanamuziki wetu wengi kwa huu muda ambao nimekaa ni swala la uchumi. Lakini ushauri wangu sasa, mimi siku zote nikipewa nafasi ya kuhojiwa huwa napenda kuongea hichi kitu kwamba kuwa na kipawa peke yake haitoshi. Yaani niongee tena kwa herufi kubwa, kuwa na kipawa peke yake haitoshi. Yaani haitoshi kabisa. Wenye vipawa ni wengi, wenye vipawa ni wengi, lakini unatumiaje sasa hicho kipawa chako? Mungu alimpa Adamu nchi, alimpa Adamu ardhi, lakini alimpa jukumu, alimwambia uilinde na kuitunza, we cultivate. Kwa hiyo sasa issue ya kuwa na kupewa tu ardhi kama Mungu ambavyo alimpa Adamu ndio swala ya kuwa na kipawa, kwamba ninacho kipawa, lakini sasa namna gani nitumie hicho kipawa kucultivate, kulima ili hicho kipawa kiniproducie. Yaani sasa hilo ndio swala muhimu ambalo sasa natamani wanamuziki wengi tulifahamu. Na mimi nikipataga nafasi kama hii ya kuhojiwa, huwa napenda kuwashauri, nawaambia jamani, twendeni shule. Twende shule. Yaani mimi napendaga kusema, nitasema tu hivyo, kama watanielewa au kama wanielewi, najua wananisikiliza. Najua wananisikiliza, lakini twendeni shule. Twendeni shule. Yaani shule inatusaidia, inakusaidia. Of course destiny ya mtu haijafungwa tu kwenye kusoma, kuna namna nyingine ambazo Mungu anaweza kukusaidia, lakini namna mojawapo ambayo Mungu anaweza akakusaidia kupitia kipawa ambacho ulichonacho ni kwenda shuleni. Ukienda shule hicho kipawa atakishape, alafu ukishakuwa professional. Mfano kama sasa hivi nikizungumzia tasnia ya muziki na fursa zilizoko za ajira kupitia muziki ni nyingi sana, lakini kama ukiwa umeenda shule, kama ukiwa professional musicians, fursa za kuajiriwa ni nyingi sana. Lakini sasa kama hujaenda shule, changamoto zinakuwa nyingi. Mfano kama mimi juzi Ya, mnakuwa mnapalangana tu huko kwa kanisani, mnagombana na wachungaji, mnataka sadaka ambazo washirika wanatoa na hampewi, mnaishia tu kukwazika. Sasa ni kitu kibaya, kwa mnaishia tunamtenda dhambi Mungu kwa kunungunika kila siku, lakini kumbe tunaweza tukatumia vipawa vyetu, tukaenda shule, Mungu akatusaidia, tukawa professionals, na inawezekana. Mimi ngoja niseme hivi, ukiamua inawezekana. Yaani hamna kitu ambacho kinaamua. Hata mimi nilipofika tu hatua nikasema no, sasa hivi naamua kwenda shule. Iliwezekana. Iliwezekana kabisa na Mungu alinisaidia. Kwa hiyo issue tu inatakiwa ni kuamua. Ukiamua kutoka moyoni inawezekana na Mungu anakusaidia na kuhakikishia ukipata tu fursa ya kwenda shule ukawa professional musician, maisha yako hayatakuwa hivyo. Yatabadilika kabisa nakwambia. Na wewe kama sizungumzii tu wapigaji, lakini hata kwenye maeneo mengine producers mnaofanya kazi hizo zingine ambazo zinahusiana pia na mziki, ni vizuri kwenda shuleni. Yaani ukiwa producer ambaye ni professional, umeenda shuleni, ndio hicho kitu ambacho nilikuwa mwanzoni pale kwamba lazima utatengeneza kazi za ubora. Kwa sababu utajua hivyo vipimo, utajua frequencies za sauti, utajua frequencies za kila chombo na vitu vingi vya hivyo ambavyo vinahusiana na mambo ya production. Utafanya kazi, lazima, hamna namna yote tutafanya kazi mbaya kama tukiwa professionals. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba watu waende shule. Yes.
Mwalimu, mimi
Yeah. Amina.
naomba
Amina, karibu sana.
kusimamia bendi ya
Yeah, bila shule. Yes kabisa.
Lakini daktari, nikubariki kwa baraka zote, lakini pia kwa kumalizia, nimekuwa so excited kuwa unaandaa mass choir zaidi ya 300.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Yeah. Yes.
Yani I can't wait to recite.
Yeah.
Lakini mwalike tu msikilizaji na mtazamaji kwamba aliyoko Arusha asikose kufika Jumapili.
Yeah. Sawa.
Walioko pia nje ya mikoa njoo
Yeah. Amina, amina. Nipende tu kukaribisha mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza. Jumapili hii linafanyika tukio la kitaifa ambapo kanisa la Tanzania Assemblies of God watakuwa wakiadhimisha miaka 80 ya toka kuwepo kwake. Na mimi kwa neema ya Mungu na kushirikiana na mwalimu mwenzangu tumeandaa mass choir ya watu 300. Na tumejipanga kwa kweli, tumeanza mazoezi toka mwezi wa 6 na tumejipanga kwa sehemu yetu, tumejipanga vizuri. Nikualike, tutakuwa na wakati mzuri mbele za uwepo wa Bwana siku hiyo Jumapili. Nikualike mtu wa Arusha na hata ambaye uko nje ya mkoa wa Arusha, uje mahali hapa Sheikh Amri Abeid, viwanja vya Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Kutakuwa malango yatakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi na hakuna kiingilio chochote. Uje hapa, tutakuwepo kuanzia by the way kuna mkutano unaendelea hapa, kwani kukaribisha hata kwenye mkutano. Mkutano umekuwa ukiendelea toka Jumatano mpaka Jumapili. Lakini kimaalumu hiyo Jumapili asubuhi tutakuwepo hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 7, na pia tutakuwa na ugeni wa kitaifa, uongozi wa kiserikali kwa maana rais wetu Magufuli atakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri mbele za Bwana. Sikualiki, sikwambii uje kwa sababu Magufuli atakuwepo, lakini nakualika uje kwa sababu Mungu atakuwepo na utakutana na Yesu ukija mahali hapa kupitia uimbaji na kupitia kila kitu ambacho kitafanyika hapa kwa siku hiyo ya Jumapili. Karibu sana. Amina. Asante sana Dalili.
Hakika
Amina. Amina. Twende shule. Asante sana Dalili.